Unaogusa wananchi wote kwa ujumla na wafanyakazi wakiwemo. Kwa hiyo niwahakikishie tu wafanyakazi na niwatoe hofu kwamba wasiwe na mashaka na uwakilishi wa vyama vyao vya wafanyakazi, kwa sababu naona kila mmoja sasa anachukua jukumu la kuwa msemaji wa wafanyakazi. Kwa hiyo hata hiki kikao ambacho tunafanya leo ni katika kuhakikisha kwamba tunatoa mrejesho kwa yale ambayo tumeyapokea kama ambavyo Waziri wa Fedha amezungumza. Kwa hiyo kwa upande wa wafanyakazi, kilio kikubwa kwenye tozo ilikuwa ni swala hili la kwamba mishahara yao lazima ipite benki, na inapopita benki inakutana na makato, na kuna yale makato kwamba anapoihamishia kwenye simu anapata makato mengine. Waziri wa Fedha ameelezea vizuri. Kwa hiyo naomba niwatoe hofu na niwahakikishie kwamba kama alivyoeleza Waziri wa Fedha, serikali imepokea maoni yao na ushauri wao ambao ni wa msingi kabisa, na Waziri wa Fedha ameahidi kwamba ataenda kufanyia kazi. Lakini jambo jingine ambalo walizungumza pamoja na masuala yao mengine, lakini nazungumzia kuhusiana na tozo, maana ndio mada iliyopo mbele yetu leo. Kuhusiana na tozo, jambo jingine ni huo utaratibu wa kuwataka wapangaji ndio wawe wanakusanya kodi kwa ajili ya kupangisha nyumba. Sasa vyama vya wafanyakazi kupitia shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA walioleta kilio kwamba wafanyakazi wengi ni wapangaji. Kwa hiyo utaratibu huu wa kuwataka mpangaji ndio awe anakusanya kodi utawaathiri, kwa sababu kwanza ana mkataba na mwenye nyumba, tumeshakubaliana utanilipa kiasi kadhaa, nikiipunguza sasa unakuwa unanitengenezea kama vile kunichonganisha na mpangaji. Lakini pia wakazungumzia swala la muda, kwa sababu unaponitaka mimi nipeleke fedha ile TRA, wakaona kwamba inachukua hata muda wake labda kwenda kazini, inaweza ikamwathiri, kwa sababu muda anaotakiwa kuwa ofisini ndio muda huo huo ambao anatakiwa pia TRA, manake wanafanya kazi parallel, yani muda ambao ni wa kazi wa TRA na yeye ndio muda wake wa ofisini. Sasa nasema itatuletea shida, naweza mimi nikaenda TRA kupeleka kodi ya mali nilikopanga mimi kama mfanyakazi kazini kwangu, wakaona leo mbona hajafika mapema, nikakuta kuna foleni siku nzima, bosi hata niamini mimi kama leo siku nzima nimeshinda TRA kupeleka kodi ya mpangaji. Kwa hiyo nashukuru kwamba Waziri wa Fedha nalo hilo amelipokea vizuri na ameahidi kwamba ndani ya muda mfupi atatoa ufafanuzi. Kwa hiyo niwatoe hofu wafanyakazi kwamba masuala yenu pamoja na mengine ambayo leo tunazungumzia tozo, yote tumeyapokea na tunaendelea kufanyia kazi kama ambavyo serikali ya awamu ya sita imekuwa sikivu kupita maelezo kwenye masuala ya wafanyakazi. Yapo mambo mengi ambayo wafanyakazi walikuwa wanalia, kwa mfano masuala ya madaraja. Kulikuwa na muda ambao kulikuwa na wafanyakazi madaraja hayakupanda kwa muda mrefu, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alivyoingia madarakani ameweza kufanyia kazi masuala mengi ya wafanyakazi. Nitazungumza machache. Kwa mfano, wafanyakazi waliokuwa wana malimbikizi ya mishahara katika kipindi cha mwezi Julai 2021 hadi Februari 2022, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ililipa malimbikizi ya mishahara kwa watumishi 55,235 yenye thamani ya shilingi bilioni 93 na milioni 300 laki tano na sitini na tano. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba watumishi 55,235 waliweza kulipwa malimbikizi ya mshahara yenye thamani ya bilioni 93 milioni 300 laki tano na sitini na tano mia nne sabini. Yaani hicho ni kwa kipindi cha Julai hadi Februari. Lakini hakuishia hapo, kwa sababu kama anavyosema malimbikizo kwa kweli yalikuwa yapo mengi. Katika kipindi cha kilichomalizikia Juni, yani kati ya Machi mpaka Juni 2022, watumishi wengine 17,530 nao walilipwa malimbikizi yao ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 58 na milioni 738 laki nne na sitini na tisa mia nane ishirini na tisa. Hiyo ni kwa upande tu wa malimbikizi ya mishahara.
Lakini walikuwepo wafanyakazi ambao walikuwa hawajapanda madaraja kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais alipandisha madaraja na mpaka akaruhusu kupanda madaraja kwa mserereko, yaani unapanda madaraja zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kati ya Julai 2021 mpaka Februari 2022 jumla ya watumishi 66,003 walipandishiwa madaraja. Lakini hadi kufikia Juni, yani kati ya Machi mpaka Juni 2022, watumishi wengine 92,619 walipandishiwa madaraja. Na kwa sababu madaraja mengine yalikuwa yanapanda kwa mserereko, unakuta mtu akipandishiwa madaraja yake mshahara unabadilika mpaka hata kati ya shilingi 600,000 na milioni 1 kutokana na hiyo kupandisha madaraja. Lakini bado Mheshimiwa Rais hajaishia hapo, bado ameendelea na ubadilishaji wa miundo ya kada na kwa watumishi mbalimbali, ambapo jumla ya watumishi 17,912 walibadilishiwa miundo yao ya utumishi kati ya Julai 2021 hadi Februari 2022. Na katika kipindi cha Machi mpaka Juni 2022 watumishi wengine 6,026 walibadilishiwa miundo. Mheshimiwa Rais akaona hiyo bado haitoshi. Baadhi ya taasisi wafanyakazi walikuwa kwa kweli wana mzigo mzito wa kazi kutokana na uhaba wa watumishi. Mheshimiwa Rais ameendelea kufungua fursa za ajira, ambapo jumla ya ajira ambazo zimekwisha tolewa, kwanza alianza na ajira 11,492 ambazo zilitolewa kati ya Julai hadi Februari 2022, Julai 2021 hadi Februari 2022, ajira 11,492 zilitolewa, na kati ya Machi 2022 mpaka Juni 2022 Mheshimiwa Rais aliongeza ajira nyingine 32,604. Ajira za kwanza zilikuwa 11,492, lakini akaja kuongeza ajira nyingine 32,604. Lakini Mheshimiwa Rais amesikiliza kilio cha watumishi katika tozo ambazo walikuwa wanalipwa wale ambao walikuwa wamekopeshwa mikopo kutoka Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu. Sote tunafahamu kulikuwa na tozo ambayo walikuwa wanatozwa 10% kwa ajili ya kuchelewesha kuanza kulipa ule mkopo na 6% ya kulinda thamani ya mkopo. Kupitia vyama vya wafanyakazi chini ya uongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi, wakati wa Mei Mosi 2021 katika mji wa Mwanza waliomba na Mheshimiwa Rais akafuta hizo tozo. Lakini hakuishia hapo, mpaka ameongeza umri wa wategemezi kutoka miaka 18 mpaka 21, kwa sababu hawa ni watoto ambao wengi bado wanakuwa wako shuleni. Kwa ndugu zangu, nimeona niyazungumze hayo kwa uchache ili kuendelea kuwahakikishia Watanzania kwamba serikali ya awamu ya sita inawajali wananchi wote na inawajali wafanyakazi, na takwimu hazisemi uongo, kama ambavyo nimeonyesha mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ameendelea kuyafanya sambamba na mambo mengine mengi ya kuleta maendeleo katika sekta ya elimu, afya, maji, barabara. Kwa hiyo niwaombe wafanyakazi wote nchini tuendelee kumuunga mkono Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tumpe ushirikiano, tufanye kazi kwa bidii na tukumbuke kwamba sote tunalo jukumu la kuijenga nchi yetu. Tanzania ni ya kwetu na sisi wenyewe ndio tutakaoijenga Tanzania yetu. Tusitegemee kwamba nchi yetu itakuja kuendelezwa na mtu mwingine. Nishukuru sana mchango wa wafanyakazi katika nchi hii, katika kuijenga nchi yetu. Tumefika hapa tulipo kutokana na ushiriki wa wananchi wote, wakulima, wafanyakazi, wafanyabiashara na wananchi wote kwa ujumla. Lakini bado tunayo safari ndefu ya maendeleo. Tuungane mkono Watanzania wote, wakiwemo wafanyakazi, kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga nchi yetu, tunaendelea kuleta maendeleo katika nchi yetu. Na niwahakikishie wafanyakazi, serikali yetu Chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni serikali.